Bana, si naomba mashabiki kwanza wa KMC, viongozi na watu wengine wawe pamoja na sisi, watuombee. Mchezo ni mkubwa, ni mchezo ni mgumu, kwa hiyo azi wanavyojua Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo tuwaheshimu, tuwape heshima yao. Tukiwaheshimu naamini mchezo utakuwa mzuri. Tukiwaheshimu mchezo utakuwa mzuri, lakini sisi kwa upande wa maandalizi yetu yako vizuri. Hatujatoka kucheza mechi muda mrefu sana, kama siku mbili sio nyuma, siku moja kama sikosei.
Mbili.
Kwa morali iko vizuri, mapumziko yamekuwa mazuri. Kwa tuombe Mungu tu. Tuombe Mungu afya njema basi.
Chilunda.
Chilunda, ukiwa unasikia mchezo unaokuja ni dhidi ya Young Africans, nini hasa ambacho unakuwa unakifikiria
Nafikiria tu ni biashara mzuri. Biashara mzuri na mechi mzuri. Ninapozungumzia
kwa biashara?
biashara mzuri ina maana ni mechi ambayo watu wengi wanaiangalia. Of course fan base ya Yanga ni kubwa. Ushaona bana. Kwa hiyo ukisema biashara ina maana wewe utavocheza vizuri, sio mechi ile tu, lakini most matches inabidi ucheze vizuri, lakini ile pia italeta nguvu katika biashara yako ya kimpira.
Kwa maana ya kujiuza kibiashara.
Exactly. Yes.
Una rekodi ya kufunga miongoni mwa magoli mazuri dhidi
Ah, Tifa we. Umenikumbusha ule mtikitaka ule wa Chilunda ule pale kwa Mkapa.
nini? Mimi nimeuliza swali unaniingilia.
Ah! Jamani, hii timu inanipa lami. Endelea.
Una rekodi ya kufunga goli zuri dhidi ya klabu ya Young Africans wakati huo ukiwa unaitumikia klabu ya Azam FC kwenye uwanja ule wa Benjamin Mkapa hapa. Kuanzia siku ile pengine inakuletea kujiamini endapo ukikutana na Young Africans?
Yeah, nimewafunga sio zaidi ya mara moja. Kwa hiyo inanipa confidence kubwa, na mimi sikuwahi kushuka confidence katika kazi yangu, sababu ndo kazi yangu. Kwa hiyo timu yoyote hata ukitoa Yanga tunayokutana nayo, lazima mchezaji kwanza lazima confidence yako iwe high ili uweze kuperform. Yaani uweze kuperform ukiwa muoga. Kwa once confidence yako iko juu, unakuwa unajiamini, unafanya kazi ambayo ni iko vizuri. Yes, kwa hata goli zuri uweze ukafunga una mashaka, yani mpira utakugonga tu. Kwa hiyo mimi nafunga. Nafunga goli hili, nafunga goli hili. Sio kitu ambacho kinakuwa kama umebahatisha.
Na unakiri lile ni miongoni mwa mabao bora ambayo umewahi kuyafunga kwenye karia yako,
Yeah, lipo miongoni mwa mabao bora katika career yangu, sababu of course nimewafunga timu kubwa. Kwa hiyo lipo.
na limeongeza CV yako kwa kiasi gani tangu siku ile?
Yaani limeongeza CV kubwa. Na hata nyumba yangu ya kwanza nayoishi kiwanja nimenunua kwa hela ya goli lile pale.
Acha basi, hii kwa mara ya kwanza unaizungumza au ulishawahi kuizungumza?
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza sijawahi kuongea sehemu yoyote. Kwa hata yani nimepata lile goli bora la msimu ndio nimenunua kiwanja changu, nyumba yangu ya kwanza niliifunga Yanga.
Ambalo uliifunga Yanga?
Kwa hiyo ni special yani.
Na pengine unatamani uweze kufunga ili iongeze kitu, nyumba labda, gari, ngazi zipande,
Allah akipanga ikitokea hivyo sawa, lakini ile sikupanga, ilitokea na nikako was not on plan, lakini nashukuru Mungu. So I'm proud nikilala nikiamka, oh.
goli lile.
Yes. Kwa I respect them. Yes.
Na kwa namna ambavyo Young Africans sasa hivi ipo na nafasi unaocheza, uhakika japo hatujapata kama pengine kocha Kale atakuwa kwenye mipango ya kikosi cha kwanza. Ukipata nafasi, unadhani ni mchezaji gani kwa nafasi unayocheza pengine atakupa changamoto kwa kiasi fulani?
Timu yao nzima iko vizuri. Timu yao nzima iko vizuri, kwa hata kwa mabeki wao wako sawa. Kwa mimi siwezi nikamfikiria labda winga aje kunikaba, hiyo itatokea, inaweza ikatokea labda kwenye kona, lakini of course mabeki ndio watakuwa na kuwa nao muda nao mrefu. Kwa hiyo mabeki wao wazuri basi, lakini wakifanya mistake na mimi nitaweza kuwaadhibu.
Lolote kwa mashabiki wa KMC, lakini pia mashabiki wa Young Africans ambao wanaamini timu yao itakuja kupata matokeo.
Waje tu kwa wingi, tucheze mpira mzuri, tuonyeshe burudani kwa watu, timu yenye kuleta effort na kuwaheshimu wenzio, watawini mchezo. Asante sana.
Tumalize.
Wakuye.